Mimi naitwa Buhari, niko pande za Kilabu ya Simba hapa.
Bila kusahau ndani nyumba mwisho kabisa tengeneza
Mimi naishi kwa Ziani Mtongani hapa. Mimi kwangu naona iko poa tu, sijui kwa watu wengine. Mimi kwangu naona iko poa fresh kabisa. Kama sikukuu nitakula vizuri kama kawa. Mzunguko wa biashara umekuwa mdogo, ila sio kwa biashara zote, biashara tofauti tofauti. Kufuatana mimi na biashara yangu ninayofanya, kwangu naona iko poa. Naona kawaida. Nakwambia mzunguko wa hela umekuwa mdogo, ila sio kwa watu wote. Usiseme hela hamna, wewe ndio hauna hela, na watu wengine wana hela. Yaani ukizungumzia hela hamna, wewe ndio hauna hela, watu wengi wana hela. Usiseme hela hamna. Kama mtu analia hela hamna, ujue mtoto wa mama huyo, wewe kazoea kukaa nyumbani tu, wazazi nini fresh. Lakini kwa sisi tuliotoka mkoa kuja kutafuta, huwezi ukakaa nyumbani, huwezi ukasema hela hamna. Cha msingi kukomaa tu kutafuta pesa, hamna kingine. Usiseme hela hamna. Wenzako wana hela, wanasema hela hamna. Kwa hiyo wenzako wanapata wenyewe hawafanyi kazi au?
Hapa tuko katika harakati za sikukuu ya Pasaka na sikukuu na kesho kutwa. Watu wamekuja kufanya shopping kama kidogo unavyoona, lakini mara nyingi tunasingizia labda serikali, lakini uchumi tu unakuwa mambo kwa yumba nini. Shughuli tofauti na sikukuu nyingine. Kutokana na kipato na kidogo kimeshuka sasa hivi. Na hii yale kusema kwamba kazi hamna nini vijana kwa ajili ya kusingizia serikali, lakini uvivu wa vijana. Ni kweli biashara imeshuka sana sasa hivi Kariakoo, sio kama mwanzo. Hali ya uchumi kidogo imeanguka. Lakini sijajua tatizo ni nini. Wengine wanasema serikali, wengine biashara ngumu, kwa kila mtu ana lake la kuongelea. Lakini kwa mimi naona ni kawaida tu. Kawaida riski inapatikana na maisha ndio yale yanaendelea. Kwa asilimia kubwa kazi hawataki. Wanapenda kulelewa vijana. Kwa lawama nyingi kwa serikali. Lakini muda wa mpira utaona angalia mpira, muda wa game utaona game Instagram, utaona kwenye Instagram, kwenye kufanya kazi wakwambia serikali. Sasa sijajua tatizo lao ni nini wabongo. Hii serikali tunawaonea. So leo serikali mimi na watu tunawaonea. Sisi tuko Kariakoo tujaajiriwa, tunajihangaisha, tunapata hela kula, tunalipa kodi, maisha yanaendelea. Na tujaajiriwa.